Ni siku chache zimepita tangu kufanyika kwa harusi ya Mheshimiwa Mrema, na kama ambavyo tulikuletea taarifa mbalimbali na matukio yoyote ya harusi siku ya tarehe 24, siku ya Alhamisi. Lakini mengi ambayo umeweza kuyaona ni yale ambayo yanahusiana na harusi. Lakini baada ya harusi sasa, tupo hapa pia na Mheshimiwa Mrema. Kuna salamu nyingi za pongezi ambazo zimetolewa na viongozi pamoja na wananchi wa kawaida ambao ni wafuasi wa Mheshimiwa Mrema. Kama ambavyo unajua, Mheshimiwa Mrema amekwisha waifanya kazi na watu wengi sana, lakini pia kuwatumikia watu wa kada mbalimbali. Lakini moja kati ya vitu ambavyo atatueleza ni namna ambavyo pia anapokea zile pongezi, salamu za pongezi, lakini pia namna ambavyo pia amejiandaa kwa ajili ya kufanya vitu vingine baada ya kuingia kwenye ndoa yake mpya, ambaye sasa hivi leo yuko mbele yetu na mke wake Doreen.
Ni kumtambulisha mke wangu mpya, mpenzi wangu, yuko kushoto kwangu, anaitwa Doreen Agustino Mrema. Hilo la kwanza. Pili, naomba nimpongeze sana rais wangu Mama Samia kwa kunitumia salamu za heri, kunitakia maisha marefu na amani katika ndoa yangu. Naomba pia nichukue nafasi hii nimshukuru Waziri Mkuu kwa kuniunga mkono, kwa kunipongeza. Siwezi kuwataja wote walio nipa salamu, lakini natosha kuambia marafiki zangu walikuwa karibu na mimi wakati wa ndoa yangu, walionitakia kila la heri, asanteni sana. Rais baada ya kusikia nimeoa, nimepata jiko, nimepata mtu wa kunisaidia, ambaye tutasaidiana, alifurahi sana. Nakusudia kwenda Dodoma kumtembelea, kama ana ziada la kuniambia hapa atakapomwona mke wangu kule Ikulu ndio ataniambia kilicho moyoni kwake, lakini sio sasa. Isipokuwa ninachofahamu ni kwamba nisingeweza kuorganize tour hii mwenyewe na Doreen bila ushiriki wa serikali, kwa sababu kuna gharama zake. Natumaini Rais anajua, Wizara ya Mali Asili na Utalii inajua, na nikimaliza, kabla hata sijamaliza, nitamtembelea Rais na Waziri wa Mali Asili na Utalii. Nadhani kama kuna la kuniambia wataweza kuniambia.
Safari ya mzee wangu kuwa kijana kama nilivyoahidi wa Tanzania ilianza siku ile ile mara baada ya harusi. Kwa hiyo nadhani mnamuona anaendelea kuwa kijana na bado ahadi yangu iko pale pale. Hakuna kitu kitakachonirudisha nyuma kwa sababu ilikuwa ni maamuzi yangu mwenyewe na maamuzi yangu huwa hayarudi nyuma. Mimi huwa niko na standing moja kwamba nikitaka kitu kinakuwa kitu, nikiamua kitu kitakuwa. Kwa hiyo ninachofanya sasa tu ni kumwomba Mwenyezi Mungu yale matamanio yangu anizidishie na anipe nguvu zaidi ili niweze kuendelea kumlea vizuri, na yeye ananilea kwa sababu sio mimi namlea peke yake, hata mimi mkiniona nimebadilika. Kwa hiyo mume wangu ananilea, tunaleana, tunasaidiana. Kwa hiyo ahadi yangu ya kuendelea kumwangalia awe kijana iko pale pale, na yeye kuendelea kuniangalia mimi nizidi kuwa mwanamke mzuri na mrembo kwake iko pale pale. Ni ahadi zetu.